Bwana we, picha linaanza na tunaona kile kichwa cha yule mdoli mwenye roho ya shetani kikirekebishwa baada ya kuungua kwa mdoli huyu katika sehemu ya kwanza. Kichwa hiki kilikuwa kikisafishwa, walisafisha mpaka meno yake. Sasa mdoli wetu anarudi tena upya. Kisha baadaye tunaona gari la kifahari linaingia. Sasa hapa ni makao makuu ya kampuni inayotengeneza midoli na ndio ilihusika na utengenezaji wa mdoli huu katika sehemu ya kwanza kabisa. Sasa katika kampuni hii tunakutana na mkurugenzi mtendaji anaitwa Bwana Sullivan na msaidizi wake anaitwa Bwana Matterson, ambao walikuwa wakizungumza kuhusu tetesi za mdoli kutoka katika kampuni yao. Kimsingi, taarifa kuhusu mauaji aliokuwa akifanya ule mdoli imeenea kwenye vyombo vya habari na kampuni hii iko matatani kufungwa. Ingawa polisi hawajathibitisha taarifa mamake Andy kama ni kweli ule mdoli alikuwa muuaji, wakahisi kuwa kajitungia tu story story nini, kwa hiyo ikapelekea mpaka ile kampuni kushuka kimauzo. Baadaye Karen ambaye ndo mamake Andy alikamatwa na kutunzwa kwenye hospitali ya vichaa. Kisha Andy alipelekwa kulelewa kwenye kituo cha watoto wenye matatizo. Sasa ili kuthibitisha kuwa mdoli hakuwa muuaji, kampuni ya utengenezaji midoli inaamua kumkarabati upya kabisa ule mdoli na kuwaonyesha watu kuwa mdoli yule hawezi kuwa muuaji, na hapo ndipo kosa lilipoanzia. Sullivan na Matterson wanashuhudia marekebisho ya mdoli ule, haswa wakati macho ya Chucky yanapowekwa, lakini mara tu yanapowekwa macho ya Chucky yanageuka kuwa mekundu na mashine zinapiga shoti ya umeme na zinasababisha mauaji ya mmoja wa wafanyakazi na kumrusha kupitia kioo. Wahudumu wa matibabu wanafika dakika 6 baadaye. Sullivan ambaye ndo bosi anamwambia Matterson asitoe siri ya nini kilichosababisha mauaji hayo, la sivyo atamfukuza kazi. Na tunaona mdoli ule ukiwa umekaa chini, yani kama hauna habari hivi. Anyway, Sullivan anamweleza Bwana Matterson kuwa huyu mdoli kashindikana kabisa, hivyo inabidi wamtupe mbali. Upande wa pili katika kituo cha watoto wenye matatizo ambako mtaalamu wa tiba yuko na Andy ambaye sasa ni mkubwa kiasi, kwani ilipita miaka 2 toka tukio lile la kwanza. Andy anasimulia barali lilivyokuwa kutoka kwa mdoli yule, lakini anadanganya kuwa yote aliyosimulia ilikuwa ni kama ndoto mbaya kwake. Sasa hapa alidanganya ili wasimfunge kama ilivyo kwa mama yake. Andy anasubiriwa na wazazi wapya ambao sasa hawa ndo watamlea. Mmoja anaitwa John na mwingine anaitwa Phil Simpson. John ana furaha kumpata Andy, lakini Phil hapendi wazo hilo, maana anajua inaonekana ni kama jambo la ajabu kumlea mtoto mwenye shida kama zile. Lakini mfanyakazi wa ustawi wa jamii Bi Grace Paul anawahakikishia kwamba hadithi ya mdoli ilimwathiri sana mtoto huyu, hivyo inapaswa uishi naye kwa umakini mpaka pale atakaposahau kila kitu, na anatumaini kwamba atasahau tu. Kisha wanakabidhiwa mtoto na wanaondoka. Andy akiwa ndani ya gari na wazazi wapya. Joan anagundua kuwa Andy anapenda sana chocolate na mayai. Phil hayuko makini na ilibaki kidogo sana wapate ajali, lakini wanafika nyumbani salama. Sasa baada ya kufika, Andy hakuipenda kabisa nyumba hii kutokana na mpangilio wake. Phil anamkataza Andy kugusa vitu ovyo katika nyumba hii, na John anamweleza Andy kuhusu umuhimu wa vitu hivyo katika familia yake na ni vitu vya kurithi. Sasa mtoto anakwenda juu na kuingia chumbani baada ya kusikia muziki unaopigwa kwa sauti kubwa. Huko anakutana na bidada mmoja hivi muuni muuni wa kuitwa Kyle akiwa anavuta sigara, ambaye pia analelewa na Simpson. John anamnyang'anya sigara zake na anamwonyesha Andy chumba chake ambacho kimejaa vitu vingi vya kuchezea, lakini anashtuka baada ya kuona ule mdoli tena. Phil anamtuliza Andy, kisha John anamchukua mdoli. Kimsingi huu ulikuwa ni mdoli wa kawaida tu, hauna noma wala nini. Sema Andy sasa ndo alikuwa na wengi hatari. Anyway, sasa turudi upande wa pili. Matterson anaondoka na ule mdoli shetani kwa ajili ya kuutupa, maana mchana ulileta mbanga za ajabu mule ofisini. Wakati huo mvua kubwa ilikuwa ikinyesha. Sasa anaweka ule mdoli kwenye buti ya gari, lakini mdoli unagoma kabisa. Sasa akaamua kuutupia kwenye kiti cha nyuma. Wakati yote anaendelea, mdoli unakasirika sana. Hujamaa ananitupa vipi hivi? Sasa Matterson bwana aliahidiwa chochote kitu na bidada mmoja hivi hivi, anaingia dukani ili kununua pombe wakavinjari na binti huyo. Ule mdoli sasa unapata nafasi ya kumpigia simu Grace Paul, yule mhudumu katika kituo cha kulelea watoto wenye shida shida nini. Sasa mdoli unadanganya ili uambiwe ni wapi Andy anakoishi. Kisha Grace anajichanganya, anauambia ule mdoli ni mahali gani ule mtoto anaishi. Sasa wakiwa njiani, mdoli unamteka Matterson na ukaanza kumpatia maelekezo. Anamfanya Matterson kusimama kwenye maegesho, kisha anamfunga mikono kwa kamba. Matterson anaomba mdoli usimpige risasi, na tunagundua kwamba ilikuwa ni bunduki ya maji tu, lakini Matterson anakufa kwa kuzibwa kwa mfuko wa plastiki, huku Chucky akicheka kwa kicheko chake cha kishetani. Mdoli ulishafahamu ni wapi aliko Andy, na taratibu unaingia ndani ya nyumba ya Simpson, kwani nyumba hii ni sehemu ya wazungu na watu hawafungi milango yao. Wakati John anamsomea kitabu Andy, huku nje bwana Chucky anauona ule mdoli unayefanana naye, na huu ndo ule mdoli uliomwogopesha Andy mchana wa leo. Sasa mdoli huu ulikuwa ni kama unampigia kelele Chucky, anaupasua uso wake kwa kile kipande cha urithi. Chucky anamzika mdoli chini ya bembea, alafu yeye ndo anaenda kuchukua nafasi ya mdoli uliokuwepo. Anaendelea kucheka kishetani wakati anafanya hayo.
Siku inayofuata Phil anawalaumu Andy pamoja na Kale kuhusu kile kipande kilichovunjika na anawaadhibu wote wawili, lakini hakuna anayekiri kukivunja. Kweli ni kwamba kilivunjwa na mdoli usiku wa jana. Anyway, wanapatiwa adhabu ya kufua nguo. Adhabu hii inawafanya kuwa na urafiki zaidi na Andy anasema kuwa Phil ni mtu mkali, ingawa Kale anamwambia kuwa amewahi kuwa na wazazi wabaya zaidi, kwa bora hata hawa. Lakini baadaye Andy anasikia Phil akisema kwamba ni bora tu amrudishe huyo mtoto alikomtoa, akidhani kwamba Andy anahitaji msaada zaidi kuliko wanaweza kumpatia wao. Lakini Joan anampenda sana Andy na ana azimio la kumsaidia pia, hivyo anaendelea kumtetea. Sasa Andy anamwambia mdoli kwamba anamchukia sana, lakini anaukagua mdoli huu kuona kama kweli ni mdoli halisi au la. Baada ya kuangalia anakuta kweli huu mdoli una betri. Sasa Andy akawa ameshawishika kwamba mdoli huyu si yule wa mwanzo ambaye ndio muuaji. Baadaye anamfuata Phil pamoja na John na anawathibitishia kwamba amerudi kuwa sawa, haogopi lolote, hivyo asimfukuze pale nyumbani. Wakati huo urafiki kati ya Andy na Kale unakuwa zaidi na wanacheza pamoja. Wakati wanacheza walikuwa karibu kabisa kufukua ile maiti ya yule mdoli, hivyo Chucky anaingiwa na wasiwasi. Sasa usiku unapoingia, Chucky hakutaka kuchelewa, anaanza kazi yake na kumfunga Andy kitandani. Anamwambia Andy kwamba alimisi sana na ana mchezo mpya kucheza naye. Chucky anaanza ibara ya kuhamisha roho yake, lakini anakatizwa mara moja na Kale ambaye anarudi kwa siri. Kale anachanganyikiwa kutokana na anachokiona na anamfungua zile kamba Andy ambaye anaanza kupiga kelele na kumtwanga Chucky ngumi ya mdomoni. Kelele zinawashtua Phil pamoja na John ambao wanadhani Kale ndiye alimfunga Andy ili kumzuia kumshtaki. Lakini Andy anasisitiza kwamba mdoli kaanza majanga yake tena, lakini hawakumwamini kabisa. Tena Phil alichukia, kisha anamchukua mdoli na kumtupa katika basement. Lakini wakati haya yanaendelea, yule mdoli bwana anatoka damu puani, na hii inamaanisha kwamba ile roho ya Charles Lee imechoka kabisa kukaa kwenye mwili wa yule mdoli. Siku inayofuata Kale anamsindikiza Andy mpaka kwenye kituo cha basi, na tunaona kuwa Chucky pia kadandia kwa nyuma. Wakati Andy akiendelea na michezo, Chucky yuko darasani akitafuta madaftari ya Andy. Baadaye mwalimu anapokuja kukagua madaftari anakuta Andy kaandika matusi ya kumtukana vibaya mno mwalimu wake. Sasa mwalimu anamuona Andy akimtazama mdoli na akadhani kwamba labda Andy anataka kucheza na huyu mdoli, hivyo anauchukua huu mdoli na anaufungia kwenye kabati. Kisha anamfungia mlango Andy pamoja na ule mdoli, naye anaondoka. Andy anaangalia kwenye kitundu cha mlango na yule mdoli sasa anabadilika kutoka kuwa rafiki hadi kuwa adui, lakini Andy anafanikiwa kutoroka kupitia dirishani. Sasa mwalimu anarudi na anadhani labda Andy amejificha kwenye kabati, lakini hapa hakukuwa na Andy mzee, bali alikuwa ni Chucky, tena akiwa na pampu ya hewa. Chucky anamchapa na rula mbao Bikatwell hadi pale anapokata moto. Andy anarudi nyumbani na kusema kwamba mdoli ulimletea noma shuleni, lakini Phil amechoka kusikia habari za mdoli. Anamwonyesha Andy kwamba mdoli bado yuko kule chini katika basement. Ilikuwaje mdoli akawahi kurudi kabla ya Andy? Mimi hilo sijui. Sasa tuendelee. John na Phil wanaingia kwenye ugomvi mkali, Phil akilazimisha Andy aondoke pale nyumbani. Lakini Kale anamfariji Andy na kumwambia kuwa asijali, kwani kila kitu kitakaa sawa. Lakini Andy anamwambia kuwa huyu mdoli anamfuata kila mahali anakoenda, kwa hili tatizo halitoweza kuisha kamwe. Usiku huo Andy anaamua kwenda kumuinda yule mdoli kwa kutumia kisu cha umeme na anaelekea kule chini alikojificha Chucky. Anamtafuta kwa kuchoma choma zile nguo, lakini ghafla Chucky anamrukia mgongoni. Phil akasikia makelele na anaenda kuchunguza ni nini ambacho kilikuwa kikiendelea. Andy anafanikiwa kuchukua kisu na kukipeleka katika kichwa cha Chucky na mdoli unaamua kukimbia. Sasa Phil anamkuta Andy akitetemeka sana. Sasa Phil anamfuata mtoto, lakini ghafla anavutwa miguu yake na yule mdoli na ananing'inia kichwa chini mijuguu. Alafu ule mdoli sasa ndo unajionyesha live. Ngebe zote za Phil zilikata mzee. Chucky anakata kamba ilikuwa imemshika Phil na Phil anaangukia kichwa kisha anapoteza maisha. John anamlilia mume wake na hatimaye anamfukuza Andy akiamini kuwa yeye ndio chanzo cha matatizo yote hapa nyumbani. Wakati maiti ya Phil inachukuliwa, bidada Kyle anamfariji Joan na kisha anamsaidia Andy kufungasha virago vyake ili asepe, maana hawezi kuendelea kuishi hapa. Sasa Grace Paul anamchukua Andy. Andy anamwambia Kyle kwamba yule mdoli bado yuko kule chini na ataleta noma pia. Polisi wanapoondoka, Kyle anaamua kuchukua ule mdoli na kumtupa kwenye pipa la takataka. Kisha anavuta sigara kwenye bembea, lakini ghafla anaiona ile maiti ya yule mdoli uliopasuliwa na Chucky. Sasa akawaza ni mdoli upi aliweza kuutupa katika lile pipa la takataka. Hapo alichanganyikiwa kabisa. Akiwa na wasiwasi mkubwa, anaenda kukagua pipa la takataka na anagundua kwamba Chucky ametoweka. Kisha anasikia kelele kutoka chumbani kwa John na anaelekea huko tena akiwa na kisu mkononi.
Anamkuta Joan akiwa ameketi kwenye mashine yake ya kushona. Kyle anagundua kuwa Joan naye kaishauliwa na mdoli kitambo sana. Noma kweli kweli. Sasa Kyle anakaa kitandani kwa mshangao, lakini hapo ndipo Chucky alipokuwa kajificha na kisha anamrukia. Mapambano yanaendelea baina yao, kisha Kyle anampiga na taa, lakini Chucky anachukua kisu kutoka chini ya kitanda, hatimaye anamtega. Lakini Chucky hakutaka kumuua Kyle, kwani anamhitaji huyu bidada akiwa hai ili ampeleke kule alikopelekwa mtoto Andy. Wakiwa ndani ya gari, Chucky anamwambia bidada aongeze kasi. Spidi kubwa inasababisha usimamishwe na polisi. Chucky anamwambia wamkimbie askari, lakini bidada anakataa. Polisi huyo anafurahia kuona mdoli wa Chucky, lakini anapata wasiwasi anapoona pua ya Chucky inatoa damu. Hata hivyo, anamwachilia kwa onyo na kumwambia bidada afunge mkanda kwa usalama zaidi. Wakati huo huo, Grace anamtuliza Andy kitandani, lakini Andy amechoka kusubiri na anavaa mavazi tayari kwa ajili ya mapambano. Upande wa pili, Chucky anamwambia bidada kuongeza kasi, lakini wakati huu anafunga mkanda wake wa usalama na anakanyaga breki kwa nguvu, akimrusha Chucky nje ya dirisha la mbele. Anapanda tena juu ya gari, lakini anamrusha nje tena. Kisha bidada anajaribu kumgonga na gari, lakini Chucky anakwepa na anaingia ndani ya gari tena kumteka Kyle. Andy anashtuka baada ya kusikia kengele ya moto inapiga. Yeye na kundi la watoto wanatoka nje, lakini wakati huo huo anamwona Kyle akiwa na yule mdoli bwana. Kazi ipo leo. Grace anakuja na anafikiri kwamba Kyle alikosea kugonga kengele na akagonga kengele ya moto, hivyo wanaelekea ofisini mwake ili kumhoji zaidi. Sasa akafanya kosa la kumnyang'anya Kyle yule mdoli. Wakati huu Chucky hana macheko kabisa, anamchoma visu mara kadhaa kifuani. Kumbuka Chucky hapaswi kuchelewa kabisa, inabidi aweke roho yake ndani ya mwili wa Andy. Hivyo anafanya mambo chapchapu tu. Kisha Grace anaanguka kwenye mashine ya nakala na kuchapisha uso wake mara kadhaa. Sasa wakati Kyle anakimbia, bahati mbaya alimwacha Andy ndani ya chumba. Kisha Chucky anamwambia Andy watoke nje huku akiwa amemshikia kisu. Wanapanda kwenye lori la magazeti, lakini Kyle anawaona na anaamua kuwafuatilia tena. Sasa gari dogo jekundu linafika kwenye lori. Jambo hili lilimkera sana Chucky. Sasa Kyle anafanikiwa kuzuia lori lile, lakini Chucky na Andy tayari walishasepa kutoka pale na anawafuatilia baada ya kugombana na dereva wa lori. Sasa ni wakati wa tukio kuu la usiku, kwa sababu hivi sasa tuko kwenye kiwanda cha utengenezaji midoli. Kyle anafanikiwa kupenya mpaka ndani, huku Chucky akimleta Andy ndani kabisa ya kiwanda tayari kwa kuhamisha roho yake. Chucky anampiga Andy kichwani na kuanza ibada ya kishetani. Mawingu meusi yanakuja na tunaona kuwa Chucky sasa kakamilisha ile ibada yake. Lakini ajabu ni kwamba damu inaanza toka puani mwa mdoli, na hii ni kwa sababu roho ya Charles Lee imekaa kwa muda mrefu kwenye mwili wa mdoli, hivyo amekwama ndani yake, kwa hawezi toka humu tena na ataishi kama mdoli milele. Lakini siku ya Chucky inakuwa mbaya zaidi pale Kyle anapomponda na maboksi ya mdoli kadhaa, kisha wanafanikiwa kukimbia. Sasa mwamba anaamka akiwa na hasira vibaya mno. Wakati huo Andy na bidada Kyle wanatafuta njia ya kuwatoa katika hiki kiwanda na hatimaye wanapata njia ya kutoka hapo. Lakini wakiwa katika harakati za kutoroka, Andy anatereza akirudi chini, lakini ghafla Chucky anaibuka na anaahidi kumuua Andy. Lakini Kyle anambana na geti zito mkononi na wanapata muda wa kutoroka zaidi kwenye kiwanda hiki cha ajabu. Inaonekana geti hilo ni zito sana na Chucky anaamua kuukata mkono wake ili kujitoa pale. Chucky anauboresha kwa kuweka kisu kwenye mkono wake. Sasa Kyle na Andy inapaswa wapite kwenye mashine ya kupandikiza macho ya mdoli, lakini kwa sababu zisizoeleweka mlango wa kutokea ulikuwa umefungwa pia. Mashine hiyo inakwama na taarifa inafika kwa mfanyakazi mapema sana. Sasa anakuja kutengeneza mashine hiyo, lakini anapigwa kwenye uso na Chucky na anadondoka. Kisha ile mashine inamshikilia huku ikimwekea macho mapya. Tunaona pia mashine inayounganisha mikono na miguu, lakini Andy anapobonyeza kitufe inasababisha mashine hiyo kurudi kinyume nyume na inaunda mdoli wa ajabu sana. Sasa wanabaki wanashangaa, kisha Chucky anawasogelea, lakini Andy anakwepa kisu cha Chucky. Kisha mdoli unashikiliwa kwenye cherehani, anatobolewa tobolewa vibaya mno. Kisha Andy anaweka mashine kwenye reverse na anafungiwa humo. Chucky anapiga kelele wakati mashine ikimwekea sehemu nyingi za mwili, na baadaye wanaona ni jinsi gani ile mashine ilivyomharibu mdoli, na hapo wanadhani kuwa wamemuua mdoli yule, lakini hapa hatujaona damu kama tulivyoweza kuona katika sehemu ya kwanza. Hivyo Chucky bado ni mzima. Chucky anatumia mwili wa mfanyakazi aliyekufa kumwangusha Kyle, lakini hapa Chucky hakuwa na miguu na anamfuata Andy huko akijiburuza tena. Anapojaribu kumchoma Andy, kisu chake kinakwama katika bati gumu sana. Kisha Andy anaona ujiuji wa moto na anamwagia Chucky na kumwacha kama rundo la plastiki lililoyeyuka na nyamanyama. Pia anamwokoa Kyle aliyekuwa karibu kufa kabisa. Kisha wanaenda thibitisha kama kweli hiki kinyamkela kimekufa au la, lakini Chucky bado yuko hai na anamshambulia Kyle.
Lakini Kyle amechoshwa kabisa na jambo hili na anachomeka bomba la hewa kwenye mdomo wa Chucky. Kichwa cha Chucky kinavimba na kujaa hewa na baadaye kinapasuka kabisa, na hapo anafanikiwa kabisa kumuua mdoli huyu, na hilo ndo litakuwa kaburi la mwisho kwa Charles Lee. Filamu inamalizika wakati tunamwona Kyle pamoja na Andy wakitoka katika kile kiwanda cha utengenezaji midoli. Bwana, hebu nisaidie, ungependa movie gani niweze kuifanyia recap? Nitasoma comment yako hapo chini. Hapa inakuwa ni mwisho kabisa wa picha yetu safi wanaita Child's Play, ikiwa ni katika sehemu ya pili. Mimi ni The Untouchable DULLAY Dullay DJ.